Kuanzia hapo 14. 14 tusomee hapo kutoka 1 mpaka 4.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ihũndũke ikambe hema ciacio ing'etheire Pi-Hahirothu gatagatĩ-inĩ ka Migidoli na iria, nĩguo hema ciacio ing'ethere itũũra rĩa Baali-Zefoni, naguo mwena wa na mbere warĩo, o gũkuhĩ na iria, nĩkuo mũkamba hema cianyu. Na rĩrĩ, ha ũhoro wa ciana icio cia Isiraeli, Firaũni nĩakoiga atĩrĩ, thĩ nĩĩcirigithĩtie gũthiĩ, na werũ ũgacihingĩrĩria. Na nĩ ũndũ wa Firaũni ona mbũtũ yake yothe ya ita, sorry, na niĩ rĩ, okay, acha nirudie tatu. Na rĩrĩ, ha ũhoro wa ciana icio cia Isiraeli, Firaũni nĩakoiga atĩrĩ, thĩ nĩĩcirigithĩtie gũthiĩ, na werũ ũgacihingĩrĩria. Na nĩ ũndũ wa Firaũni ona mbũtũ yake yothe ya ita, nao andũ na niĩ rĩ, nĩngũũmia ngoro ya Firaũni acirũmĩrĩre, na nĩngwĩgĩĩra na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni ona mbũtũ yake yothe ya ita. Nao andũ acio a Misiri nĩmegũkĩmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Nacio ciana cia Isiraeli igĩka o ta ũguo.
Ati Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Ni Bwana anamwambia Musa, hivyo ndivyo watakavyojipanga, waende mpaka wasimame pale mbele ya bahari. Ati naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi, ile jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Mungu kuna vile amewatuma wana wa Israeli na vile wataenda na mpaka wapige kambi mbele ya bahari, na watakapofanya hivyo wataonekana ni kama watu wamechanganyikiwa. Bwana apewe sifa. Kumbuka kwamba ni Mungu anawaongoza, ni Mungu anawalinda, anawaonyesha njia. Yeye ndiye anawaonyesha kwa kuenda, sababu yeye ndiye aliambia Musa, piteni hivi, piteni hivi. Na sasa vile wanaambiwa waende na mahali wanaambiwa waende wasimame, wanaonekana ni kama watu ambao wamechanganyikiwa, watu ambao wamepotea. Bwana apewe sifa. Ati Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, ati wametatanishwa katika nchi, ile jangwa imewazuia wasitoke. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo njia wanapitishwa na Mungu ni njia ambayo itafanya Farao aone ni kama wana wa Israeli wamechanganyikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kwa muda wanaonekana ni kama wamechanganyikiwa. Na kwa hivyo sababu wamechanganyikiwa, wanaonekana ni kama hawajui ni wapi wanaenda. Kumbuka it's the first time wametoka Misri. Huko wanaenda hawajawahi enda tena. Kwa hivyo ni wako safarini, lakini sasa ni kama wanakaa ni kama wako confused. Mumetoka mko wengi kidogo, mnaenda tena, wameenda wamesimama mahali karibu na bahari. Sasa watu wanakaa ni kama wamezuiliwa na mazingira yao, hawajui kwa kwenda, hawajui nini iko mbele yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata mahali walikuwa wanakaa ni kama wako trapped, hawajui ni wapi pa kwenda. Bwana asifiwe. Sababu mahali wamesimama huku ni bahari, na the only way sasa labda ni kurudi kule wametoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walikaa ni kama watu ambao wamechanganyikiwa, ni watu ni kama wamepotea.
Lakini Bwana alitaka Farao aone hivyo. Bwana asifiwe. Alitaka Farao aamini ya kwamba hawa watu ni kama they are lost. Bwana asifiwe. Hawajui ni wapi wanaenda, wamechanganyikiwa, wako kule, kuna changamoto safarini, ni kama wameshindwa ni wapi pa kuenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana alitaka wakae ni kama wamechanganyikiwa ili Bwana apate heshima juu ya Farao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana alikuwa anamtaka Farao afuate wana wa Israeli. Alikuwa anataka Farao asikie habari za wao na amke, atoke, aende awafuate. Kwa hivyo Bwana alikuwa hajamalizana na Farao. Bwana asifiwe. Bado alitaka kujipatia heshima kwa Farao. Kwa hivyo wana wa Israeli wakakaa ni kama hawana mpango, like they are lost, na ni Mungu anawaongoza. Na ndio unaona wakati mwingine hata sisi nasi Mungu hutuongoza, tunafika mahali tunaona ni kama Mungu hajui ni njia gani anatupeleka, lakini yeye ako na mpango wake. Bwana asifiwe. Hata vile wana wa Israeli walikaa ni kama wamechanganyikiwa, lakini ni mpango wa Mungu, sababu Bwana alitaka kuwaondolea huyu adui once and for all. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wakakaa ni kama watu wamechanganyikiwa. Na Bwana anamwambia Musa, nami nitafanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Musa vile anaongoza, anajua Mungu anataka kufanya jambo kubwa, anataka kufanya jambo ya ajabu. Bwana asifiwe. Na unaona mara mingi hata nasi pia njia nyingi Mungu hutupeleka sisi huogopa kupita, tukiona ni kama hii njia haikai iko na uwerevu. Bwana apewe sifa. Like unaona ukipita hii njia utaonekana mjinga na watu. Watu watakuona wewe ni mjinga, watu wataona ni kama umepotea. But hiyo kukaa ni kama mjinga mbele ya Mungu, hiyo ndio ushindi. Bwana asifiwe. Hiyo njia unaona ni kama ni ujinga, hapo ndio ushindi inapatikana. Hii kukaa ni kama wako confused, hapo ndio ushindi iko. Bwana apewe sifa. Kuliko kurudia Mungu na kumwambia unatuambia tuende hapa, si pale ni better. Hii njia nyingine singekuwa afadhali. Hata afadhali tungefanya hivi, sababu hapa mahali unatuambia tusimame tutakuwa trapped. Hatuna kwa kuenda hapa. Sasa the only way ni kurudi. In fact hata wale watu wanatuona wanaona ni kama tumechanganyikiwa. Because mara mingi tunaweza taka kufunza Mungu because we don't want to look foolish. Tunataka kuonekana sisi ni werevu na tunajua nini tunafanya. But in that foolishness ndio kuna hekima ya Mungu. Bwana apewe sifa. Katika hiyo kukaa ni kama mjinga, unafuata tu kama mjinga, hapo ndio pana ushindi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Sababu kuna jambo Mungu anapanga na watu hawaelewi. Hawajui ni nini Mungu anapanga. Wao wanaona ni kama aya, kaineko toradhi, tumesimama sasa hapa ni wapi tunaenda? Huku ona tumeambiwa tupaka. Kwanza tumesimama pale, sasa tumeletwa hapa. Na hapa nikiangalia sioni ni wapi tunaenda. Bwana asifiwe. Saa zingine uwerevu wetu ndio utuondoa kwa mpango wa Mungu. Akili zetu wenyewe. Bwana asifiwe. Sababu Mungu huanza kazi nasi tunajaribu kuimalizia na hekima yetu. Tunaona ni kama hajui ama rekegotaidia hapa ndio inafaa kwenda hivi. Lakini mpango ni wa Mungu. Bwana anasema Farao atasema katika habari za wana wa Israeli. Kwa hivyo vile wanaenda, Farao naye atasema wametatanishwa katika nchi. Kwa hivyo Farao akiona mahali watasimama na vile wanaenda, Farao atasema wametatanishwa. These people are confused. Hawa watu wajui ni wapi wanaenda. Hawa watu wamepotea. Wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo they are trapped, wamezuiwa na jangwa, hawawezi toka mahali wako sasa. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo Farao atakavyosema moyoni mwake. Hatimaye Bwana anasema, nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao. Kwa hivyo Farao wakati atakuwa akifikiria hivyo, naye moyo wake unafanywa uwe mgumu. Ati naye atafuata nyuma yao. Kwa hivyo akiona wako trapped atawafuata. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote. Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivi. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee.
Nake mũthamaki ũcio wa Misiri akĩĩrwo atĩ andũ acio nĩmorĩte, nayo ngoro ya Firaũni o na cia ndungata ciake ikĩĩricũkwo cieciria ũhoro wa andũ acio, makiuga atĩrĩ, "Ĩ rĩu-rĩ, ũndũ ũyũ tweka nĩ ũrĩkũ? Twareka andũ a Isiraeli mathiĩ matige gũtũtungatĩra?" Nake agĩthondekithia ngari yake akĩmĩhaarĩrĩria, agĩtwarana na andũ ake. Agĩgĩthiĩ na ngari 600 thure, o na ngari ciothe cia Misiri, nacio ngari icio ciothe ciarĩ na akaburũ acio. Nake Jehova akĩũmia ngoro ya Firaũni mũthamaki wa Misiri, agĩkĩrũmĩrĩra ciana cia Isiraeli na ihenya, nĩgũkorwo andũ a Isiraeli maathire matarĩ na guoya o na hanini.
Amen. Umefika ngapi? Soma tu 9.
Nao andũ a Misiri makĩmarũmĩrĩra na ihenya, makĩmateng'eria na mbarathi o na ngari ciothe cia Firaũni, hamwe na andũ ake arĩa maathiaga mahaicĩte mbarathi, o na athigari ake othe, nao makĩmakorerera mambĩte hema ciao hũgũrũrũ-inĩ cia iria mwena-inĩ wa Pi-Hahirothu mang'etheire Baali-Zefoni.
Amen. Ati mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia. Moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Sababu Bwana alisema atafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Na sasa kuhusu wana wa Israeli, sasa moyo wake umeanza kuwa mgumu. Ati wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na moyo wa watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu, nao wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda? Niketweka, tumefanya jambo gani? Kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena. Kwa nini tumewaacha waende wasitutumikie tena? Ni nini tumefanya? Angalia sasa, hakuna wafanyikazi, hakuna watu wa kutufanyia kazi huku. Kwa nini tumefanya? Ni kama wameanza sasa, mafikira yao sasa imeanza kurudi. Nao wameanza kuangalia, pana tumepoteza. Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanaanza kuuliza, kwa nini tumeachilia hawa watu? Kwa nini tumewacha waende? Na sababu ni rahisi, naweza waambia ni sababu ya ile mapigo. Sababu kama mngewaachilia mngeendelea kupigwa. Bwana asifiwe. Bali kama wanajisahaulisha nini ilifanya waache wana wa Israeli. Na ni sababu ya mapigo. Kwa hivyo hawa wameanza kujitayarisha waende kwa Israel tena. Israel walikuwa wamejua tumemalizana na Farao. Bwana asifiwe. Chapter hiyo tumefunga. Sasa tumetoka kwa Farao, ametuachilia, sasa tuende stage hiyo ingine. Sababu Mungu anatupeleka to the promised land. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa tunamuona huyu adui ameanza kujiandaa tena. Ameanza kuinuka tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Adui wao wa zamani ameanza kurudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Adui ambao wao walifikiria huyu amekwisha, sasa ndio huyu ameanza kuinuka tena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndio unaona mara mingi kama Wakristo tunafaa kuwa macho wakati wote, hata katika safari yetu. Unaweza sema huyu alikuwa ni adui wa zamani, lakini uone kuna wakati ameanza kuamka tena. Bwana asifiwe. Na ameanza kukufuata tena, sababu Farao ameanza kuwafuata tena.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo adui bado hajaachana naye, adui bado hawajawacha wana wa Israeli, na ndio hao wameanza kuinuka. Farao ameanza sasa kuinua jeshi lake wafuate wana wa Israeli. Na kumbuka kwamba jeshi la Farao ni kikosi kikubwa cha magari ya vita, na yalikuwa ni magari ya kijeshi. Tunaambiwa ati akaandalia gari lake akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Kwa hivyo sasa wameanza mpaka kuandaa magari ya vita. Bwana asifiwe. Ili waende wafuate wana wa Israeli. Jeshi of course iko na vifaa vya vita. Hii ni nchi ambayo ni tajiri. Kwa hivyo Jeshi ilikuwa iko well equipped. Bwana asifiwe. Ndio hao wameandaliwa. Wana wa Israeli hawakuwa watu, hawakuwa ati wamepigana vita, wao walikuwa ni watumwa. Bwana asifiwe. Lakini sasa Farao anakuja kwao na jeshi, amejihami na jeshi na magari ya vita, waende wakabiliane na wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Hawa ni watu ambao wako miguu wanatembea, ni watu ambao wamepewa mali ndio, lakini wametoka kuwa watumwa. Sasa ni kufurahia, wanafurahia uhuru wao. Bwana asifiwe. Lakini adui ni kujipanga, anajipanga. Wao wakuimba haleluya, tumewachiliwa. Adui ni kujipanga, anajipanga. Bwana apewe sifa. Hao wakati wanaenda wakisema hai, Mungu ametufikishia baraka, adui ni mipango anapanga, tutawashikia hapo. Adui ni zana za vita anatengeneza. Magari kwanza tunaambiwa ilikuwa inachaguliwa ile nzuri kabisa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo adui hajalala, adui ni kujipanga, anajipanga. Wale hao wako barabarani wanaenda wakisifu. Bwana asifiwe. Na ndio unaona ndugu na dada, mara mingi tunaambiwa tukae line kila wakati. Tukue watu wameamka kiroho, tusilale usingizi, sababu hujui adui wako nini anakupangia. Wakati Mungu anakuambia ingia kwa maombi, wakati Mungu anakuambia akili yako ondoa kwa mambo ambayo sio mema, wakati unaambiwa ufuate njia za Mungu, ni sababu Bwana anaona adui nini anapanga. Bwana asifiwe. Lakini wewe ukikaa vizuri atakuja kupigania. Bwana asifiwe. Sasa hawa jeshi yao ni kutengenezwa, inatengenezwa. Hawa watu hawajapigana, lakini jeshi ndio hao wako na magari yao. Na ujue magari ya vita hiyo ya zamani ilikuwa ni kama iko na magurudumu mbili. In fact ilikuwa inakaa kama mkokoteni hivyo. Bwana asifiwe. Sio mkokoteni, lakini ukiangalia ilikuwa miguu mbili, alafu ni kama mkokoteni lakini inavutwa na farasi. Bwana asifiwe. Na farasi inaweza vutwa na farasi mmoja, au hata kuna ile inavutwa na farasi wawili. Bwana asifiwe. Kuna hata mengine inavutwa na farasi nne. Na sasa huyu amekanyaga hapo juu, yeye anaenda akivutwa, akiwa pale juu na mkuki anaweza enda akidunga watu. Bwana apewe sifa. Ama akiwa na upanga anaweza enda akikata, ama hata akiwa na mishale yake anaweza enda akitupa akiwa pale kwa hiyo gari. Bwana asifiwe. Nakumbuka farasi ni mnyama mkubwa, na hao watu wana wa Israeli wako miguu. Kwa hivyo hata na hiyo magari wanaweza enda wamepita juu ya watu. Bwana apewe sifa. Sababu farasi wa kijeshi akienda vita, tunaambiwa huwa hana uoga, ataenda amepita na watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ni magari ya vita 600. Na of course unajua hata ukisimama mahali farasi wanakimbia, mtu usikie ground inatetemeka wakiwa wengi. Bwana apewe sifa. Na sasa hawa wako na mpaka magari ya vita. Kwa hivyo ni picha ambayo inatisha. Bwana asifiwe. Kwa mtu ambaye yuko kwa miguu na nguo zako na mali yako unatembea ati uko huru. Bwana apewe sifa. Mbeleni wana wa Israel hawakuwa wanapigwa na jeshi, walikuwa wanapigwa na wale watu wamewekwa. Lakini sasa wanakuwa attacked na jeshi ya nchi. Hii ni tofauti. Bwana asifiwe. Sababu sasa ni jeshi ya nchi inajipanga against them. Jeshi ile upigana na nchi nyingine na nchi nyingine. Sasa wanaenda kupigana na watu ambao hawana silaha. Bwana asifiwe. Wamama, watoto, wazee ambao wako kwa miguu. Bwana asifiwe. Watu ambao miaka yao hawajakuwa wakipigana, wamekuwa tu wakitumikia wengine. Wamekuwa wakifanya kazi za nyumba, kazi za huko nje, kulima, kufagia, kufanya mambo mengine. Hao sio watu wamekuwa wakijihami kwa vita. Bwana apewe sifa. Na sasa Farao amechukua jeshi lake, na tunaambiwa akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye, akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote, mpaka captains wa jeshi. Bwana asifiwe. Wanaenda vita kupigana na wana wa Israeli, wanaenda kuangamiza wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Na hizi sasa ni magari za vita. Na of course kuna yule, wakati mwingine unaweza ona kuna huyu ambaye anadhibiti hawa farasi, yuko hapa nyuma na kamba, na labda kuna mwingine tena amesimama, yeye kazi yake labda ni kutupa mishale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii ndio magari walikuwa wanapigana nayo zamani. Siku ya leo tuko na vifaru, lakini sasa hizi ndio zilikuwa vifaru wakati huo. Sababu sijui kama ushaisimama karibu na farasi, ni mrefu hata kushinda binadamu. Bwana asifiwe. Hata tumeshaona ukiwa na riot, watu wako barabarani, kuna farasi polisi, askari ukuja na farasi, na wakija tu huyo tu farasi moja watu wanaanza kukimbia.
Bwana asifiwe. Lakini sasa hao ni wengi na ni magari 600 ambayo imeenda kukabiliana na wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Of course hao wako kwa farasi wataenda mbio. Hao wako kwa magari wako na mbio. Bwana asifiwe. Wako na nguvu, wako na uweza, wako na silaha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa na wakija, of course unajua utasikia hiyo sauti ya magari wakiwa barabarani, ni kuja wanakuja wapigane nanyi. Sasa ndio hawa jeshi ya Farao. Na tunaambiwa na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Bwana asifiwe. Amewafuata kwa sababu walitoka kwa ujeuri. Sasa ameamka na jeshi lake awafuate. Bwana asifiwe. Hebu tusomee 9.
Nao andũ a Misiri makĩmarũmĩrĩra na ihenya, makĩmateng'eria na mbarathi ona ngari ciothe cia Firaũni hamwe na andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ona athigari ake othe, nao makĩmakorerera mambĩte hema ciao hũgũrũrũ-inĩ cia iria mwena-inĩ wa Pi-Hahirothu mang'etheire Bali-Zefoni. Na rĩrĩ, Firaũni akuhĩrĩria-rĩ, ciana cia Isiraeli igĩtiira maitho, ikĩona andũ a Misiri maciumĩte thutha, igĩĩtigĩra mũno. Nacio ciana icio cia Isiraeli igĩkaĩra Jehova. Ningĩ ikĩĩra Musa atĩrĩ, githĩ kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtaarĩ, atĩ nĩkĩo watũrutire kuo, tũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ? Rĩu-rĩ, wagĩtwĩkire ũũ nĩkĩ, ũgĩtũruta Misiri? Githĩ ũhoro ũyũ ti ũrĩa twakwĩraga twĩ Misiri, tũgĩkwĩra atĩrĩ, tigana na ithuĩ, reka tũtungatĩre andũ a Misiri, nĩ ũndũ nĩ kaba tũtungatĩre andũ a Misiri gũkĩra gũkuĩra werũ-inĩ.
Amen. Bwana asifiwe. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu ya Pi-Hahirothi kukabili Baal-Shefoni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Farao na jeshi yake, kuna wale unaona hata wengine wako farasi, kuna wale wako kwa magari, jeshi lake lote wamefuata wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Naye pia ameandaliwa gari yake special. Na tunaambiwa wamekuja na wamepata wana wa Israeli mahali wamejipanga. Kwa sababu Farao of course wanaenda mbio. Wakiwa kwa magari wataenda mbio. Na ndio hao wamewafikia. Na baada ya kuwafikia tunaambiwa hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana wana wa Israeli, wakamlilia Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wana wa Israeli ndio wanaenda, mioyo yao wametulia, wako na matumaini ndani yao ya kwamba mahali wanapelekwa ni mahali pazuri. Bwana asifiwe. Promises za Mungu ni kwamba mnaenda kwa nchi ambayo imejaa asali na maziwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kule wanaenda kule mahali pazuri. Kwa hivyo mioyo yao imejaa na matumaini, wako na utulivu, wako na furaha ya kwamba tumeokolewa na Mwenyezi Mungu. Lakini sasa wameinua macho yao na kuona adui wa zamani amekuja. Bwana asifiwe. Yule mtu ambaye alikuwa amewatisha miaka mingi, yule alifanya waogope, ndio huyo amerudi tena. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo adui ndio huyu amekuja na upande moja, majeshi ya Farao upande moja, na upande huu ni bahari ya Shamu. Bwana apewe sifa. Huku ni bahari, lakini pande huu mwingine ni Farao amekuja. Kumbuka mahali Musa aliwapeleka ni mahali wako kama trap, hawana kwa kukimbia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa wamekuwa ni kama hata hakuna vile wangetoroka, sababu jeshi, the only way kutoroka labda ni warudi kule jeshi inatokea. Bwana asifiwe. Na pande hii ingine ni bahari. Kwa hivyo hakuna vile wanaweza kukimbia. Na sasa wameogopa kwa sababu ya hii jeshi ambayo imeandaliwa specially kuja kuwamaliza. Bwana asifiwe. Angalia vile adui huchukua wakati atengeneze kile anajua itakumaliza. Bwana asifiwe. Na sasa wamekuja na hii jeshi ambayo imeandaliwa vizuri, imechaguliwa vizuri. Watu wa Israeli tunaambiwa wakaanza kumlilia Mungu. Bwana asifiwe. Wakaanza kulilia Mungu ambaye of course ndio msaada wao. Ati Wamisri wakaogopa, wana wa Israel wakamlilia Bwana. Mambo imeharibika, adui ndio ule amekuja. This time amekuja na jeshi nzima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wana wa Israel wakawa na uoga, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kutoka katika nchi ya Misri? Bwana asifiwe. Wameanza kutetesha Musa, wameanza kuwa na malalamiko, mashtaka, ni makosa yako. Bwana apewe sifa. Wewe ndio umetuleta hapa, kwa nini umetutendea hivi? Bwana asifiwe. Sasa wameanza kuteta na Musa, wameanza kupoteza imani yao kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nini? Sababu wameona adui. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuona adui nao sasa imani imepotea, sababu wanaona kumalizwa kwao, wameona kuisha kwao. Bwana asifiwe. Mungu aliwaokoa wakafurahi, lakini macho yao ilipoona adui, imani ikapotea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu ambao walitoka wakiwa juu, sasa imani yao imeenda chini. Haufanyika. Amen, amen on Sunday, lakini Monday machozi. Bwana asifiwe. Watu wakakemea wakakemea, lakini Tuesday ikifika, tugateni ni. Bwana asifiwe. Mtu hata sasa amepoteza imani kabisa. Hawa watu walikuwa juu, lakini mara moja sasa mioyo imeenda chini. And then what is worse ni kwamba sasa hata wameanza kutetesha Musa. Sasa hata wamekosa imani, hawakumbuki yule Mungu aliwaokoa Misri. Bwana asifiwe. Yule Mungu ambao alipiga huyo huyo Farao hawamkumbuki. Hawakumbuki Mungu alifanya Farao kunyenyekea. Sasa wanatetesha Musa, kwa nini ulitutoa Misri? Kwani hakukuwa na makaburi? Kwa hivyo tumekuja hapa tumaliziwe huku. Bwana asifiwe. Sababu wakiangalia nyuma kuna bahari, mbele kuna jeshi. Kwa basi tumekuja tumalizwe. Bwana asifiwe. Wameanza kumdhihaki Musa. And for the first time sasa wanaona adui akiwa na nguvu kuliko Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wameinua adui, wanamuona akiwa na nguvu kuliko Mungu. Sio kama vile Daudi aliona adui na akasema, kwanza hata alitukana adui yake. Lakini hawa walipoona adui, walichukulia adui kuwa na nguvu kuliko Mungu wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio makosa wengi wetu tunafanya tunapokabiliwa na jambo fulani. The first thing ni kuweka imani chini, kuweka Mungu chini, kuweka maombi chini na kutafuta njia nyingine ya kutuokoa. Bwana asifiwe. Au sasa ndio hao wameanza kudhihaki Mungu. Wameona adui ako na nguvu. Kwa nini? Sababu ako na jeshi kubwa. Wamekuja wamejipanga, ndio wale wako na fumu, mikuki, upanga, mishale, wanapewa sifa. Wamejivaa hata nguo zao, silaha zao za vita. Wanamwambia tulikuambia utuache. Kule tukitoka tulikuwa tushakuambia. Ni kama kusema hii njia yote tumekuja, but si tulikuwa tunataka kubaki. Bwana asifiwe. Hii ni mipango yako. So hivyo hao wameona kifo iko mbele yao. Wao wanasema wangebaki watumikie wa Misri. Bwana asifiwe. Lakini what they don't understand ni kwamba Farao kuja kwake hajakuja kwao sababu wao wamekosea Farao. Bwana asifiwe.
Amen.
Amekuja sababu Mungu anataka kummaliza. Ni Mungu amemsukuma kwao ili ammalize. Bwana asifiwe. Na mara mingi hatuelewi hivyo hata wakati adui wametuinukia. Wakati mwingine hauelewi ya kwamba huyu mtu ameinuliwa amalizwe. Huyu adui ameanza kuinuka sasa ili Mungu amtoe mbele zako. Bwana asifiwe. Na sasa hiyo wewe ndio unapoteza imani, badala ndio uwe na imani kamilifu. Sasa hiyo hata ndio unafaa kuingia katika kuomba na kufunga na kurudia Mungu, sababu huyo adui amefika mwisho. Hii vile amekuzuia sasa ni mwisho amefika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawa hawaelewi adui wao amefika mwisho. Instead ni imani wanapoteza. Sababu wengi wetu huwa ni rahisi kulaumu Mungu kuliko kumuomba. Bwana asifiwe. It is easier for us kuanza kuteta. Watu sasa huanza kuwa na wakati kama huu ndio hutokea watu werevu. Bwana asifiwe. Hawa leo andũ makoragwo na ũũgĩ sababu wanaona guys, Mungu si ameshindwa. Ona adui ndio hao wamefika. Sisi tunakuja kumalizwa. Sasa hivi ndio tutafanya. Bwana asifiwe. Watu wanaanza sasa kuwa na hekima yao, maoni yao, vile mambo inafaa kufanywa. Sababu Mungu sasa hayuko mbele, hayuko kwa picha. Bwana asifiwe. Ni kama mtu sasa amerudiwa na fahamu zake. Sasa leo tuweke Wachana tufanye hivi. Mambo imeharibika. Mungu hayuko tena. Bwana apewe sifa. Na ndugu na dada, mambo hata ikawa ni mazito namna gani, rudi mbele za Mwenyezi Mungu. Nyenyekea mbele yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Rudia tu hapo 11 na 12.
Ningĩ ikĩra Musa atĩrĩ, githĩ kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtaarĩ, atĩ nĩkĩo watũrutire kuo, tũũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ? Rĩu-rĩ, wagĩtwĩkire ũũ nĩkĩ, ũgĩtũruta Misiri? Githĩ ũhoro ũyũ ti ũrĩa twakwĩraga twĩ Misiri, tũgĩkwĩra atĩrĩ, tigana na ithuĩ, reka tũtungatĩre andũ a Misiri, nĩ ũndũ nĩ kaba tũtungatĩre andũ a Misiri gũkĩra gũkuĩra werũ-inĩ.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama sasa wanajaribu kuonyeshana kufuata Mungu kuko na madhara. Bwana asifiwe. There is a disadvantage tunapomfuata Mungu. Ona mahali imetuleta. Kama hatungekusikia na tufuate, tungekuwa Misri na hao wangekuwa wakitufuata. Bwana asifiwe. Lakini ona kumfuata Mungu imetuleta hapa. Na sasa angalieni kifo iko mbele yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka katika kuteta hii yote, katika hii kulia, katika kumdhihaki Musa, katika kupoteza imani, katika hii yote, Bwana apewe sifa, hakuna hata mmoja amechunwa na Farao. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukumbuke hakuna hata mmoja wao ameguswa hivi na Farao. Hata tuanze kusema kuchunwa, ona kohutio huo shoka Misri. Hakuna ule hata ameguswa. Hii uoga yote ni sababu ya kile wameona, sio kile imewafanyikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kumbuka kwamba Farao hajawagusa, lakini wako na uoga na wamepoteza imani. Bwana asifiwe. Na ndio unaona wengine wetu pia hatujaumia, hatujafanywa kitu, lakini ukifikiria tu vile mambo imeharibika, hiyo inakuwa ni mwisho. Bwana asifiwe. Na bado haujaguswa au hawajaguswa, hajaguara hata mtu mmoja. In fact Farao bado yuko mbali. Bwana asifiwe. Hakuna hata mmoja wao ameona akipigwa, bado yuko mbali. Bwana apewe sifa. Lakini hiyo imetosha wapoteze imani kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo imetosha waache kutegemea Mungu. Hiyo imetosha waanze kuona ni kama vile Mungu aliwaambia sio ukweli. Ni kama nguvu za Mungu hazifanyi kazi. Ni kama Farao ndiye ako na nguvu zaidi ya Mungu. Ni kama Farao ndiye ako na uwezo na sio Mungu wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini katika yote, ndugu na dada, we should always remember nini Mungu alinifanyia jana. Kama ni yeye alinitoa pale, hata kwa hii atanitoa.
Amen.
Kama ni yeye aliniokoa siku ile, hata leo ataniokoa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ikiwa ni yeye aliniwezesha kuangusha simba, hata huyu adui ni mimi nitamwangusha. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuanza kushikanisha kile alikufanyia na kile atakufanyia. Bwana asifiwe. Sio kuona ni kama ya leo ndio iko na nguvu, ya jana ilikuwa rahisi. Bwana asifiwe. Sababu ni Mungu jana, leo na hata milele. Whatever alitenda jana atatenda leo na bado atatenda hata milele. Bwana apewe sifa. Lakini hawa wameanza kuogopa mpaka wanatetesha Musa, mpaka wamepoteza imani yao kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Wako na uoga. Hebu tusomee hapo. Soma tu 13 na 14.
Nake Musa akĩra andũ atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre, no rũgamai mwĩhandĩte o ũguo, muone ũrĩa Jehova ahonokanagia, na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ. Nĩgũkorwo andũ aya a Misiri mwona ũmũthĩ-rĩ, mũtigacoka kũmona rĩngĩ o na rĩ, tene na tene. Jehova nĩwe ũkũmũhũranĩra, inyuĩ no gũkira mũgũkira ki.
Amen. Ati Musa akawaambia watu, msiogope, sababu sasa wanateta, wameanza ni kama kupoteza imani. Musa naye anawaambia msiogope, simameni tu mkauone uokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Nyamazeni, wacheni Bwana awapiganie. Bwana asifiwe.
Hao adui mnaowaona ni kama adui wamepangwa, mnawaona, hesabuni ni wangapi hao mnawaona, hamtawaona tena. This is the last time mnaona jeshi ya Farao. Hii ni mara ya mwisho mnatishwa na Farao. Hii ni mara ya mwisho mtamuogopa Farao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii ni mara yake ya mwisho yeye kuja na kuwatawala. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo huyu adui na yote ambayo amefanya, hii ni mara yake ya mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Musa anawahakikishia wana wa Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndivyo tunafaa kuwa, ndugu na dada, katika imani yetu. Hata jambo gani ikitendeka, hata jambo gani ikitokea, unarudi kwa Mungu na kujua Mungu atanipigania. Huyu adui hatasimama tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweka imani kwa Mungu na kukumbuka yale yote amekuambia. Kama alikupatia nguvu juu ya adui, jua kwamba uko na nguvu juu ya adui. Hata adui akutishe na nini? Bwana asifiwe. Hata kama ako na kelele gani, ujue wewe utaanguka. Hata na ukubwa wako na mapanga zako na jeshi yako utaanguka. Kwa nini? Sababu Mungu amesema. Na hakuna kitu iko na nguvu kuliko hiyo neno ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sababu ni neno iliumba, na kama neno imesema, neno itatimiza. Bwana asifiwe. Na sasa Musa anawaambia wacheni kuogopa. Na kumbuka Musa hata akiwaambia wasiogope, si ati Musa anajua nini Mungu anaenda kufanya next. Bwana asifiwe. Lakini yeye anajua Mungu atawaokoa. Sababu yeye anajua Mungu amesema atampiga Farao. Lakini hao bado hiyo hajajua. Bwana apewe sifa. Lakini inajulikana kwamba Mungu atawaokoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama Musa tunafaa kuamini Mungu hata kama hatuoni njia. Bwana asifiwe. Usiamini tu sababu nimeona njia imefunguka najua nakimbilia pale huyu adui akinifikia. Walikuwa hawajaona njia, lakini amini Mungu hata kabla haujaona njia. Bwana asifiwe. Wewe hesabu yako yote inakuambia umeshindwa. Ukipiga hesabu unaona hakuna answer. Ukikaa kwa nyumba uanze kuhesabu, ukiuliza ushauri kwa watu, kila mtu anakuambia ai, hapo huwezi. Hapo hata hakuna njia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tunafaa kuamini Mungu ya kwamba hata kama hatuoni njia, kutakuwa na njia. Hata kama sioni breakthrough, kutakuwa na breakthrough.
Amen.
Hata kama sioni vile hii kitu itafanyika, lakini naamini Mungu itafanyika. I may not know the way. Naweza kuwa sijui njia gani Mungu atatumia. Naweza kuwa sijui ni wapi Mungu atafungua, lakini ninaamini itafunguka. Bwana asifiwe. Tunapaswa kuwa na imani kama hiyo tunapotembea na Mwenyezi Mungu. Sio kuwa tunatembea na vile tunaona. Ati adui ukiona amepiga kelele na wewe unatetemeka. Hapana. Tuangalie vile Mungu ametuambia. Bwana asifiwe. Na hakuna wakati sisi huelezewa ama tunakuwa promise kwenda kumalizika. Wakati wote ni ushindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuamini tuko na ushindi siku hii ya leo. Tusiangalie hata kama kuna njia, amini kuna njia. Amini Mungu hatakuacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi aliamini, alijua Mungu kama aliniokoa na wale simba, hata na wewe Goliath Mungu ataniokoa. Haezi kuniacha dakika hii. Kwa hivyo amini Mungu hatakuacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Amekuleta mbali sana na amekufanyia mengi, asikufikishe katikati alafu akutupe. Bwana asifiwe. Kuna hata wakati Musa alimwambia, hao watu angalia umewaleta mpaka hapa. Watu watasema nini ukiwamalizia jangwani? Kwa hivyo inabidi akufikishie kile alikuambilia. Sababu ni yeye amekuleta this far. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hebu soma tu hapo 14 tena. Sorry, 13 14.
Nake Musa akĩra andũ atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre, no rũgamai mwĩhandĩte oro ũguo muone ũrĩa Jehova ahonokanagia, na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ. Nĩgũkorwo andũ aya a Misiri muona ũmũthĩ-rĩ, mũtigacoka kũmona rĩngĩ o na rĩ tene na tene.
Bwana asifiwe.
Jehova nĩwe ũkũmũhũranĩra, inyuĩ no gũkira mũgũkira ki.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa hii vita wana wa Israel hawastahili hata kuchukua silaha. Hawahitaji kuchukua mapanga zao waende wapigane. Bwana asifiwe. Kwa hii vita wameambiwa wanyamaze, Mungu apigane. Bwana apewe sifa. Keep quiet, nyamazeni, Mungu apigane. Be still. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yao ni kutumainia ukombozi wa Mungu. Kaa kando, wewe tumainia kwamba atatukomboa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi yako ni rahisi, tumainia kwamba atakukomboa.
Dumisha imani, tulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna ambacho kitakutokea na kikumalize. Hakuna jambo ambalo inaweza mshinda Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hawezi patwa na jambo kwa mshangao. Ati awe pamoja na wewe alafu ni kama kusemaje, hawa watu vile walishtuka, Mungu hakushtuka. Bwana asifiwe. Ndiyo jeshi imetokea, wakaangalia wakaanza nduru. Mungu hakuangalia na akasema haya Farao nioka kwekatia. Alikuwa anajua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika yote elewa, hata jambo ikikupata jua kwamba haijamshangaza Mungu. Bwana asifiwe. Yule Mungu umeshika mkono, yeye hajashtuka. Nimeshaona hata mzazi wakati umeshika mtoto mkono na utembee, kitu ifanyike, wewe mzazi ushtuke, hata mtoto atashtuka. Bwana asifiwe. Nimeshaona hata na watoto wangu, naweza shtuki, kitu inishtue, nione hata yeye ameshtuka, niulize ni nini hiyo. Bwana apewe sifa. Na nataka kujua ni nini imenishtua. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo huyo tumeshika mkono, yeye hajashtuka. Na kama yeye hajashtuka, hatufai kushtuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha itendeke, na wakati inatendeka, enda vile Yesu alikuambia, jifungie chumbani, enda mbele zake, ongea na Mungu wako.
Amen.
Si lazima upige kelele watu wote wasikie. Enda mbele ya Mungu wako. Bwana apewe sifa. Na Bwana atakukomboa. Hebu tuingie 15 18. 15 mpaka 18.
Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ũrakĩngaĩra nĩkĩ? Aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ithiĩ na mbere. Nawe-rĩ, oya rũthanju rwaku na igũrũ, o nakuo guoko gwaku ũgũtambũrũkie gũikare igũrũ rĩa iria, ũrĩgayũkanie. Nacio ciana cia Isiraeli ituĩkanĩrie iria rĩu gatagatĩ ikinyĩte thĩ nyũmũ. Niĩ na niĩ-rĩ, nĩngũmia ngoro cia andũ a Misiri nĩguo matonye iria-inĩ macirũmĩrĩre, na nĩngwĩgĩra na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni na mbũtũ yake yothe ya ita, na ngari ciake, o na andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nao andũ acio a Misiri nĩmekũmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, rĩrĩa ndĩrĩkorwo ngĩte na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni na ngari ciake, o na andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi.
Amen. Ati Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Uwaambie wana wa Israeli waende mbele. Kwa hivyo inaonekana hata Musa hata akiongea na wana wa Israeli kuna vile anarudi kwa Mungu na kumlilia Mungu. Bwana asifiwe. Anaenda kwa Mungu na kulilia mbele za Mungu, lakini sio kwa watu. Bwana asifiwe. Halilii mbele za watu, lakini mbele ya Mungu anamlilia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakaenda mbele ya Mungu. Bwana anamwambia, unanililia kwani mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya nayo na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anaambia Musa, wacha kunililia wewe, nyoosha fimbo yako juu ya bahari, kugawanya bahari. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na anasema atafanya moyo wa Farao mgumu. Hao wana wa Israeli watapita katikati ya hiyo bahari katika nchi kavu, na Wamisri watawafuata, na Bwana atajipatia utukufu pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Musa anapewa suluhu na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anatoa njia mahali ilikuwa inaonekana hakuna njia, tutafanya nini? Mungu anawapatia solution. Bwana asifiwe. Mtapita katikati ya hii bahari. Bwana asifiwe. Hakuna mtu katikati yao alijua ya kwamba it is possible kupita katikati ya bahari, isipokuwa Mungu amemwambia. Bwana asifiwe. Kuonyesha kwamba Mungu huleta suluhu mahali wewe kama mwanadamu umefika mwisho. Mahali unaona hakuna njia, lakini Mungu anaweza kukupatia njia. Lakini kile tunafanya wengi wetu ni wakati tunaona hakuna njia, tuna assume hata Mungu hawezi pata njia. Bwana asifiwe. Sisi wengine huona ni kama sababu mimi sioni njia, hata Mungu hawezi ona njia. Leo ndani ya kanisa wekate, nasaidiwaje?
Ona Mungu atanisaidiaje? Ona mahali nimefika, nimefika mwisho. Sisi utafutia Mungu zile shida ziko na solution ile sisi tunajua. Bwana asifiwe. Na ndio ona wengine wetu hata waambie Mungu nataka hii ufanye, ukifanya hii itaenda vizuri.
Amen.
But ile sisi hatuelewi na hatujui, sisi hutaka kuzuia Mungu sababu tunaona hata yeye ni kama hajui. Bwana asifiwe. Mungu, ndugu na dada, Mungu sio binadamu kama wewe na mimi. Na yeye kama mwenyewe anatuuliza, what is too hard for me? Nini jambo gani ngumu kwa Mwenyezi Mungu? Ikiwa yeye mwenyewe anauliza hiyo swali, wewe nini utamwekea ati hii ndio ngumu? Bwana asifiwe.
Amen.
Ati maisha yangu, hii yangu ni nzito hata Mungu haezani nayo. Yote ako na jibu. Kwa hivyo anapeana suluhu. Stretch your hand juu ya bahari and divide it. Israel hawatakanyaga maji, watakanyaga nchi kavu wakipita katikati ya hiyo bahari. Anatoa suluhu la tatizo ambayo hakuna mtu alikuwa ameona hiyo suluhu mbeleni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo yetu ni kumkabidhi Yesu mizigo yetu. Ile unaona hauwezi beba, patia Yesu Kristo. Wacha kumchagulia. Bwana asifiwe. Na sisi ni wazuri, tuko very good kumchagulia. Tena niko na tushida tuko hapa. Haya, hii kahoma, honia kahoma gaka. Hii unachagua. Hii ukiangalia hii ni nzito. Hii inahitaji kwenda kutafuta kwa watu. Hii kwanza ni mimi ndio nijitafutie mwenyewe. Sababu huwezi trust kumpa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini ile rahisi tunampatia na tunatolea ushuhuda. Haya, kulikuwa na haka, lakini kuna zile nzito but we don't give him. Tunaona ni kama hii hawezi. Yeye ni jabali. Bwana asifiwe. Yeye ni ngome yetu. Bwana apewe sifa. Yeye ndio mwokozi wa maisha yetu. Yeye ndio tumaini letu na ni ngao. Bwana apewe sifa. Tusiwe na wasiwasi kwa sababu ya adui ambaye anakuja. Bwana asifiwe sana. Ati anasema na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Hebu tuendelee tumalizie.
Nake mũraika wa Ngai ũrĩa watongoragia mbũtũ ya andũ a Isiraeli akĩehera hau mbere yao agĩcoka na thutha wao. O nakĩo gĩtugĩ gĩa itu kĩrĩa kĩamatongoragia gĩgĩthenga mbere yao, gĩgĩcoka gĩkĩrũgama na thutha wao. Gĩgĩthiĩ gĩgĩikara gatagatĩ-inĩ ka handũ harĩa mbũtũ ya andũ a Misiri yaikarĩte, o na handũ harĩa mbũtũ ya andũ a Isiraeli yaikarĩte. Itu rĩgĩkĩgĩa ho o na nduma. No rĩrĩ, itu rĩu nĩrĩarehagĩre ũtheri ũtukũ, nao andũ acio matigana gũkuhanĩrĩria ũtukũ ũcio wothe. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, nake Jehova agĩtũma iria rĩcokio na thutha nĩ rũhuho rwĩ hinya mũno ruoimĩte mwena wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe.
Amen. Tumefika?
Agĩgĩtũma iria rĩtuĩke o thĩ nyũmũ, namo maĩ macio makĩgayũkana.
Amen. Acha nisome hapo kwanza. Ati kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli wakitoka Misri kulikuwa na hiyo nguzo ya wingu ambayo iko mbele yao. Usiku ni moto, mchana ni wingu. Bwana asifiwe. Na sasa ilikuwa mbele yao inawaongoza. Na sasa wamefika mpaka kwa bahari. Nyuma yao Farao ametokea na jeshi yake. Sasa hii wingu ikapita ikaenda nyuma yao. Bwana apewe sifa. Katikati ya Wamisri na wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo imekuja imeenda nyuma na ikusimama katikati yao na jeshi ya Israeli. Kisha malaika yao ilikuwa na malaika wa Mungu ambaye ndiye anawaongoza. Sasa malaika wa Mungu na wingu wakaenda nyuma katikati ya wana wa Israel na jeshi. Ati ikafika katika jeshi la Misri na jeshi sorry, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakukaribia hawa usiku kucha. Bwana asifiwe. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi Yeah, okay. So ikafika katikati ya Wamisri na wana wa Israeli. Na wingu yenyewe ilikuwa such that upande wa Wamisri ilikuwa ni giza na upande wa wana wa Israeli ilikuwa ni nuru. Bwana apewe sifa. Na hawa hawangevuka waende upande ule kushika wana wa Israeli. Kwa hivyo usiku huo wote kukawa kuko na kitu katikati. Jeshi haiwezi ikafikia wana wa Israeli. Kwa hivyo wana wa Israeli wakalindwa kutokana na ushambulizi wa Misri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile waliona wakaogopa na wakalia, sasa wamezuiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wao waliwaogopa, lakini Mungu amewazuia. Bwana asifiwe. Hata iwe ni jeshi gani, Mungu anaweza kuzuia. Hata wawe ni wako na silaha gani, Mungu anaweza kuwanyamazisha. Kumbuka Danieli alikuwa na simba ambao hawangemguza. Bwana apewe sifa. Na ni simba ambao walikuwa na njaa. Kwa hivyo Mungu anaweza zuia hata iwe ni jeshi kubwa namna gani. Kwa hivyo wamekuwa saved kutokana na hiyo shambulio. Nuru upande wa Misri. Kwa hivyo Wamisri, I mean, sorry, upande wa wana wa Israeli. Kwa hivyo usiku huo wanaona na wamelindwa na Mwenyezi Mungu kutokana na ile jeshi. Na kile moja ambayo inanishinda ni kwamba hawa wana wa Misri hawajiambii ndani yao ya kwamba kila wakati tunapojaribu kugusa hawa watoto, kitu ambayo si ya kawaida inafanyika. Bwana asifiwe. Sababu sasa hii si jambo ya kawaida. Mkiona wingu imekuja na imesimama katikati yenu na wale, ati mumezuiwa, kuna kitu imewazuia msiendelee. Bwana asifiwe. Na hawajiambii hii jambo si ya kawaida. Kule tumetoka kuna vitu kama hizi zilifanyika, tumepigwa na tumemaliziwa nchi. Na hapa pia, hapa vitani kuna jambo imekuja kuwazuia. Bwana asifiwe. Adui hajiambii hapa nafaa kukimbia. Bwana asifiwe. Sababu hapa kusema kweli, wangerudi nyumbani, wangesema Mungu yuko upande wao. Bwana asifiwe. Lakini la, bado wanaendelea kung'ang'ana ati ni lazima wamalize wana wa Israeli. Kwa hivyo malaika akaja nyuma. Hebu tuendelee hapo 21.
Nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, nake Jehova agĩtũma iria rĩcokio na thutha nĩ rũhuho rwĩ hinya mũno rwoimĩte mwena wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe. Agĩgĩtũma iria rĩtuĩke o thĩ nyũmũ, namo maĩ macio makĩgayũkana. Na ciana cia Isiraeli igĩkĩgera iria gatagatĩ harĩa hatuĩkĩte thĩ nyũmũ, namo maĩ makĩhanda ta rũthingo guoko-inĩ kwao kwa ũrĩo ona guoko-inĩ kwao kwa ũmotho.
Ati Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Ati usiku huo kukawa na upepo ambao unapuliza hiyo maji. Maji ikagawanyika upande moja na upande mwingine. Bwana asifiwe. Na hapa katikati pakawa ni nchi kavu, dry. Kwa hivyo upepo ikapiga mpaka nchi ikakuwa dry. Maji imeinuka upande huu, upande wa kushoto na upande wa kuume, ni ukuta wa maji. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa bahari imegawanyika, katikati kumekuwa na njia. Mungu amefanya njia mahali palikuwa hapana njia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amewaonyesha pa kupitia na hawa wenyewe hawakuwa na jua. Bwana apewe sifa. Sasa kuko na nchi kavu, wana wa Israeli wapitie. Na adui zao wako wapi? Wamezuiwa na nguzo. Bwana asifiwe. Hawawezi kupita. Na sasa hawa wamepewa njia, upande huu ni ukuta, upande huu ni ukuta. Wana wa Israeli wameanza kupita katikati. Bwana asifiwe. Wewe hebu fikiria kupitia mahala kama hapo, ati hii yote ni maji. Na hii maji haimwagiki upande huu, na unajua kawaida maji haifai kukaa hivyo. Bwana asifiwe. Lakini huu upande huu ni ukuta wa maji, upande huu mwingine ni ukuta wa maji. Au mahali wanapita hapo palikuwa pako na maji, lakini sasa ni nchi kavu, ni dry. Kwa hivyo wanapita mahali hakuna maji, wanakanyaga. Bwana asifiwe. Upande huu ni ukuta, upande huu ni ukuta. Bwana akiokoa watoto wake ambao anawapenda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na anatuuliza ni nini haezi akatufanyia sisi ambao tunamfurahisha? Sisi ambao ni wake, ni nini haezi akatufanyia? Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu fikiria basi vile huwa tunajitupa wakati tunapoteza imani yetu. Wakati tunaona Mungu ni kama hawezi.
But tukimpa mioyo yetu atende, breakthrough zile tutakuwa tunaona, ndugu na dada, ni za ajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakuwa unakuja unaongea jambo, mtu anasema hapana, hiyo inakaa kama ndoto. Uko sure ilifanyika, macho yako imefunguka? Ndio. Bwana apewe sifa. Sababu kupita hapa hata ukaenda uambia watu maji iligawanyika ni jambo ngumu. Bwana asifiwe. Sababu kuna watu hata sikuelewa tushinda wakiuliza hapana, ama labda kulifanyika hivi, ama labda hivi. Sababu hata kuna swali niliuliza, mbona watu jaribu kuexplain mambo ya Mungu wakitumia zile vitu hufanyika kawaida? Sababu Mungu sio wa kawaida. Bwana asifiwe. Na ile jambo Mungu anaweza tenda sio lazima iwe jambo ya kawaida, na sio lazima iwe jambo sisi kama wanadamu tunaweza kuexplain, sababu yale ametenda so far hatuwezi explain. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mbona tujaribu kuexplain ni kwa nini imefanyika hivyo ama kwa nini hii imeenda hivi? Bwana asifiwe. Ukuta upande huu, ukuta upande huu, wana wa Israeli wakapita katikati, lakini bado adui zao wamengoja pale. Bwana asifiwe. Wako na magari zao, jeshi yao, lakini wanangoja, lakini Mungu amewazuia, hawawezi kufikia wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Hebu endelea.
Nao andũ a Misiri makĩmarũmĩrĩra na ihenya magĩgĩtonya iria gatagatĩ, makĩmateng'eria na mbarathi ciothe cia Firaũni na ngari ciake, o na andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Na gũgĩkinya atĩrĩ, ruoro rwatema, Jehova agĩcũthĩrĩria mbũtũ ya andũ a Misiri arĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩtugĩ kĩa mwaki gĩa itu, akĩnyaririthia mbũtũ ĩyo ya andũ a Misiri. Akĩnyaririthia mbũtũ ĩyo ya andũ a Misiri, nake akĩrũkithia magũrũ ma ngari ciao, magĩcoka gũcitwara iritũhĩte mũno o nginya andũ a Misiri makiuga atĩrĩ, nĩtũũrei twehere harĩ andũ aya a Isiraeli tũtigane nao, nĩgũkorwo Jehova nĩwe ũramorĩria akĩhũrana na andũ a Misiri.
Amen. Ngoja hapo kwanza, umefika ngapi hapo? Ati na wale wa Misri wakafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wamisri nao wakafuata. Sasa nadhani wameachiliwa wafuate, nao wanafuata wana wa Israeli. Sijui kwa nini hakuna Misri amejiuliza aje, hii maji imesimama hivi na hivi. Mungu ako na wao, Mungu wao amewawekea njia. Sisi na sisi tukiingia pale, hiyo njia bado watatufanyia njia tupige watoto wake. Bwana asifiwe. Yaani wanatumia ile njia Mungu amefungulia watoto wake kwenda kupiga watoto wake. Of course atafunga hiyo njia. Bwana apewe sifa. Na sasa bado wanafuata wana wa Israel mpaka kule kwa maji. Ati tunaambiwa wakaingia ndani katika bahari farasi zote za Farao na wapanda farasi. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Bwana akachungulia, akawaangalia kutoka kwa ile wingu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaona jeshi ikikimbiza watoto wake, naye Bwana anawachungulia, anawaona vile wanawafuata. Bwana asifiwe. Of course hawa wanajiamini. Kwa nini tunawakimbiza? Tuko juu ya farasi, tuko juu ya magari. Kwa hivyo wanakimbiza wana wa Israeli, na Bwana akawaona. Ati akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito, na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo magurudumu ya magari yao ikaanza kutoka. Ingine labda hata kwingine inasemekana hata ilikuwa haizunguki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kutravel yao ilikuwa ni ngumu. Farasi inavuta kitu haiendi. Bwana apewe sifa. Ingine imeng'oka miguu, sasa hata haiwezi itumia kama gari tena. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo silaha zao zimeanza kuanguka anguka, zimeanza kuvunjika vunjika. Magurudumu ya magari yao haiendi, na wanakimbiza wa Misri, wana wa Israeli. Kumbuka wana wa Israeli kuna wamama wazee, kuna watoto, kuko na ndio vijana, kuna watu wazima.
Na ni kumaanisha hawa hata wakiwa juu ya farasi hawangeweza kushika hata mtu mmoja wa Israeli ambaye hana mbio. Bwana asifiwe. Hawa wanawakimbiza na magari na hawa wako kwa miguu, but hawawafikii. Bwana asifiwe. The more wanaona ni kama wanawafikia, magari yao ndio inakuwa nzito, inakataa kwenda. Magurudumu inang'oka. Yaani ni kama kusema kuna mpaka imewekwa, hamwezi wafikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kuambia Mungu hauna nguvu, hauna uwezo. Ikiwa umezuia adui, adui hawezi kufikia hata kama ako na nguvu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nguvu yake yote inafanywa iwe useless. Bwana asifiwe. Hizi ni silaha ambazo zilikuwa zimepangwa ili zikuja zipige wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Na sasa Wamisri wameanza kutambua hii si kawaida. Hizi magari tulichagua. Hizi magari tulileta zile kwanza ndio nzuri. Ona miguu zimeanza kung'oka. Magari inakataa kuenda. Wameanza kuambiana Mungu ndiye anawapigania. Kimbieni. Wanaanza kuambiana tutoroke, Mungu anapigania watoto wake. Bwana asifiwe. Ati Wamisri wakasema na tukimbie mbele ya Israeli. Hebu soma tu kwa Kikuyu. Ha? Na tukimbie mbele ya Israeli. 24. So, sorry, 25.
Nake akĩrũkithia magũrũ ma ngari ciao, magĩcoka gũcitwara iritũhĩte mũno, o nginya andũ a Misiri makiuga atĩrĩ, nĩtũũrĩrei tweherere harĩ andũ aya a Isiraeli tũtigane nao, nĩgũkorwo Jehova nĩwe ũramorĩria akĩhũrana na andũ a Misiri.
Amen. Kwa hivyo silaha zilizoundwa na Wamisri za kupiga Waisraeli, sasa silaha zao hazifanyi kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
No weapons formed against you shall prosper. Bwana asifiwe.
Amen.
Wametengeneza weapons, lakini ikija against wewe haifanyi kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio nguvu ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio protection ya Mwenyezi Mungu kwa watoto wake.
Amen.
Wewe unaangalia, unaanza kujihurumia. Woye wito. Angalia vile weapons zao ziko na nguvu. Ona vile wako na jeshi kubwa. But against you zinakuwa useless. Bwana asifiwe. Zikikuja kwako vitani wapi? Zinaanguka. Mtu anasema sijui nini ilifanyika, lakini hizi zimekataa kufanya kazi. Bwana asifiwe. Awe ni mchawi, awe ni nani, kazi zao zinakuwa useless wakati zinakuja zinaelekezwa kwa watoto wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndio hiyo protection, ndugu na dada, tuko nayo sisi siku ya leo. Ati hakuna weapon. Tukisoma hapo katika Isaiah 54:17, no weapon formed against you shall prosper. Bwana asifiwe. Weapons hizi za hawa wa Misri hakuna kazi inafanya. Na inafika mahali wanasema tukimbie, tukimbie uso wa Israeli, tukimbie. Bwana asifiwe. Wanaambiana tukimbie. Bwana apewe sifa. Mpaka adui amerealize Mungu yuko upande wako, anasema tukimbie. Bwana apewe sifa. Hawa watu Mungu anawapigania. Na tukiacha Mungu awe upande wetu, hivyo ndivyo watakuwa wanasema, na hawajakufikia. Bwana asifiwe. Hii kuteseka yote wa Misri wanateseka, hii kulia wanalia ati warudi. Kumbuka hakuna hata Israeli mmoja wamegusa. Bwana asifiwe. Ni kama kusema vita ilianza na ikaisha na hata Waisraeli hawajatupa ngumi. Bwana asifiwe. Vita ilianza ikapiganwa na ikamalizika na hao hata hawajainua mkono. Hivyo ndivyo Mungu hutupigania.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndugu na dada. Kwa hivyo hebu tumpende huyu Mungu. Let us trust in God. Mpe moyo wako, mpe maisha yako. Ujiweke pale mkononi mwake, sababu ukiwa kwa mkono wake hakuna adui atakutoa pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio unaona hiyo siri Daudi alielewa, na alikuwa toki mguuni pale kwa Mwenyezi Mungu, sababu anajua nikiwa pale hakuna atakayeniweza. Weapons ndio hizo zikaanza kuanguka. Hebu endelea.
Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩa iria maĩ macoke, matũũrĩrie andũ a Misiri na ngari ciao. Matũũrĩrie andũ a Misiri na ngari ciao, o na andũ ao arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, na rũcinĩ gwakĩa iria rĩu rĩgĩcoka gũtherera na ihenya warĩo, nao andũ a Misiri makĩrĩũrĩra.
No Jehova agĩthinĩkania andũ a Misiri iria-inĩ thĩinĩ. Namo maĩ magĩcoka magĩthika ngari na andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi, o na mbũtũ yothe ya ita ya Firaũni ĩrĩa yathiĩte iria-inĩ ĩmarũmĩrĩire, na hatiatigarire mũndũ o na ũmwe wao.
Hapo tunaona Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Kwa hivyo Bwana, kumbuka, Mungu anaponena na Musa anamwambia ndio anyooshe mkono maji irudi. Kumbuka wana wa Israeli wanapoambiwa na Mwenyezi Mungu wavuke bahari ili wafike upande huo mwingine, Bwana hawaambii wana wa Israeli kimbieni, adui yuko nyuma. Bwana asifiwe. Matirero matengere ate though iko nyuma yao. Instead wao ni kutembea, wanatembea wafike mpaka upande mwingine. Sababu Mungu hakuwa anawakimbiza, hakuwa anawapeleka mbio. Sababu kumbuka, na labda kuna katikati yao wamama ambao labda wako na mimba. Bwana apewe sifa. Kuna watu ambao hawawezi kimbia. Kwa hivyo Bwana hakuwa anawakimbiza wapite. Instead alikuwa na slow jeshi ya Misri. Bwana asifiwe. Na sasa vile wale wanaenda wakifika upande ule mwingine, Bwana anaambia Musa, nyoosha mkono maji yarudi. Bwana asifiwe. Ati akanyoosha mkono wake juu ya bahari, bahari ikarudi kwa nguvu zake, Wamisri wakakimbia mbele yake. Na Bwana akawakukutia mbali mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari ya wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao, hakusalia hata mtu mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Jeshi lote la Israeli, la Misri ilikuwa imeingia ndani. Maji sasa ikafunika magari yote ya Wamisri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo I'm sure, imagine ungeangalia nyuma uone hiyo maji vile imerudi. Kwa hivyo magari yao yote ikafunikwa. Kumbuka magari already hata imeshaharibika wakiwa kule. Hata kutoroka kwao hawana mbio. Hata kujaribu kukimbiza Waisraeli hawana mbio. Bwana apewe sifa. Sababu magari yao already ishaharibiwa magurudumu. Na sasa maji imerudi ikawafunika. Ati imewafunika kiasi kwamba hakuna mtu hata mmoja wa jeshi ya Misri walisalia. Bwana asifiwe. Mungu akatenda vile aliwaambia, hii jeshi mnaona hamtawaona tena. Bwana asifiwe. Adui hao mnaowaona hamtawaona tena. Ati maji yakarudi yakafunikiza magari ya wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao. Hakusalia hata mtu mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu endelea 29.
No rĩrĩ, ciana cia Isiraeli ciagereire kũndũ kũũmũ gatagatĩ ka iria, namo maĩ magĩikara mehandĩte ta rũthingo guoko-inĩ kwa ũrĩo o na kwa ũmotho. Ũguo nĩguo Jehova aahonokirie Aisiraeli mũthenya ũcio, akĩmaruta moko-inĩ ma andũ a Misiri. Nao andũ a Isiraeli makĩonera andũ a Misiri hũgũrũrũ-inĩ cia iria marĩ akuũ. Andũ acio a Isiraeli magĩkĩonera ũndũ ũcio mũnene wekĩtwo andũ a Misiri nĩ Jehova, magĩgĩĩtigĩra Jehova, ningĩ makĩhoka Jehova o na ndungata yake Musa.
Bwana apewe sifa. Ati lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari. Na hayo maji yalikuwa ni ukuta upande wao wa kuume na ukuta upande wao wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mkononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni wa bahari wamekufa. Bwana asifiwe. Ati maji ilirudi, sasa Israel wanaona ufuoni mwa bahari mili za watu, jeshi yote ya Misri imekufa. Bwana apewe sifa. Hawako tena, na wameambiwa na Mungu hamtawaona tena. Sasa hebu fikiria kama ulikuwa ni mmoja wa wale walikuwa wamekosa imani, wale walianza kutukana hata Musa. Bwana asifiwe. Wale walianza hata kutukana na kusema hata heri tungebaki Misri. Bwana asifiwe. Hakika ndani yao sasa moyoni mtu anaona singeongea hivyo. Bwana asifiwe. Singesema hivyo, kile ningefanya ningemwamini Mungu. Mara mingi we are very quick kuongea, lakini imani yetu iko chini.
Badala ya kuwa na imani iko juu, tuzungumze hata kama Abraham haujaona lakini bado unasema. Wewe unasema hapana, mimi vile najua Mungu atatenda. Vile namjua najua atafungua njia. Inaonekana hakuna lakini itafunguka. Bwana asifiwe. Tumesikia hata watu wengi wakiambiwa, wakitoa ushuhuda wakisema, pastor akaniambia atatembea ama huyu atapona, lakini ndani yangu nikaona ai, ataponaje? Bwana asifiwe. Tuondoe hiyo ndani ya mioyo yetu. Kama ni imani, tushikane tukiwa wengi kwa imani moja. Tuamini Mungu atatenda. Mungu atafungua njia. Sasa ndio hao mili ya adui zao. Mungu waliambiwa aje? Mungu atapigana, nyinyi kaeni kimya. Bwana asifiwe. Hata msiseme lolote, Mungu ndiye atawapigania. Na hakika Mungu amewapigania. Mungu amewaondolea jeshi, jeshi ambayo ilikuwa tayari kuwapiga, lakini Mungu ndiye amepiga hiyo jeshi. Bwana asifiwe. Hata wana wa Israeli hawakuinua mkono, hawakuenda na hawakupigana. Ati Israeli wakaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Bwana asifiwe. Walipoona kazi hiyo kubwa Mungu amefanya, wakamwamini Bwana. Bwana asifiwe. Na wakaamini hata mtumishi wake Musa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakajua kweli vile Musa alikuwa anasema ni ukweli, vile Mungu alikuwa anatuongoza ni ukweli. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, hebu tumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Jeshi ambayo ilikuwa na nguvu, Mungu tumeona akiimaliza, ameharibu. Bwana asifiwe. Haijalishi adui ni wangapi, haijalishi historia yao, sifa yao, silaha zao, uweza wao, hata kama ni hekima ama nguvu zao, haijalishi. Bwana apewe sifa. Mungu akiwa upande wako, nani anaweza kuja kinyume nawe? Bwana asifiwe. Hiyo ndio swali unafaa tu kujiuliza. If God is for me, who can be against me? Ikiwa Mungu yuko upande wangu, nani atakuja kinyume nami? Bwana apewe sifa. Katika Deuteronomy tunaambiwa kwamba watakutokea njia moja na kukimbia njia saba. Bwana asifiwe. Mungu aliwakomboa Israel kutoka mahali ambapo wao wenyewe waliona it is impossible, lakini Mungu akawatoa pale. Waliogopa, lakini Mungu akawafanikisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi pia, ndugu na dada, tuache kutembea kwa uoga, tuamini Mungu na njia ingine ya ajabu. Ikiwa alipigania Waisraeli na ni yeye bado tuko naye siku ya leo, na tunaambiwa he is the same yesterday and today, basi hebu tumwamini. Bwana asifiwe. Hawa ni wengi na aliwaokoa. Hakuwaambia nitawaokoa kama mko na mbio. Hapana, hawakuhitaji kuwa na mbio. Wanakimbizwa na magari ya vita, lakini Mungu hawaambii run, kimbieni mtashikwa. Hapana, tembeeni starehe. Hata waendeni mkiangalia hata samaki huku kando kama wanaonekana. Nyie endeni pole pole. As long as mtachukua, hakuwapatia masaa ati in the next 1 minute muwe mmefika pande ile, sababu wale wako na mbio. Hapana. Wote inafanyika ni kwamba adui ndiye ananyongwa zaidi, anashindwa kuenda. Nyinyi mnaenda tu, oh, bado unaenda ukiangalia. Hata kama ungesimama ukiangalia round, adui angebakishwa pale until wa mwisho wa Israel avuke. Na wakati huo itafanyika, sasa angalia hapo, aulize na nyinyi mnaenda wapi? Awamalizie hapo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yetu Mungu hatukimbizi, na ndio tunaambiwa hatujawekelewa mzigo mzito. Hatukimbizi sisi. Sisi tunapelekwa na njia yetu pole pole tu, lakini adui ndiye anakuwa slow down. Bwana apewe sifa. So let us not fear the enemy. Mungu ana nguvu kuliko adui. Mungu ndiye ako na uweza juu ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tu katika yote tuwe tukisema wewe ndio unaweza. Hata adui akwambie nini, sema Mungu, najua huyo adui anapiga kelele pale, already umemshinda. Sababu neno lako lishasema hakuna weapon formed against me shall prosper. Kwa hivyo kile kazi wanafanya already ni bure. Kile wanatengeneza hata saa hizi hawajui tunasikia hii neno. But whatever wanatengeneza saa already ni useless. Kwa hivyo wewe unakutana na vitu already zishakuwa useless. Bwana asifiwe. Sababu ile itakuja upande wako, utaona mguu ya kwanza imeanguka, ya pili imeanguka, ndio huyo amezuiwa kidogo, unasikia hayuko tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumpende huyu Mungu na tunyenyekee mbele yake. Nasi kile tutafanya ni kwamba tushike kile chote anatufunza na tufanye. Tungesoma vile aliambia wana wa Israel hapo tu 16, lakini hatutasoma saa hizi, wacha tutaangalia in our next session.
Na Mungu awe kuwabariki. Amen. Tafika hapo.